Bali kwa kujibu hili swali lako, nilicheka siku moja. Zitto alikuwa Ubelgiji, akajitokeza kwenye picha akiwa na Tundu Lissu, alafu kukawa na maneno pale yanasema yeye na Tundu Lissu ndio wanaweza kuwa marais bora, ndio wanaofaa kuwa marais Tanzania. Nilicheka sana. Zitto anasukuma na vitu viwili tu, maslahi binafsi na umaarufu basi, hakuna kingine. Mwaka 1510 na kuendelea kidogo, kule Italy katika visiwa vya Sicily kulikuwa na genge la mafioso. Baada ya vita kuu ya pili, hasa miaka ya 60, 70, 80 karibia na 90, hilo kundi la wahalifu la mafia katika visiwa vya Sicily lilishika kasi sana, na serikali za Italy zilikuwa zinawekwa na magenge hayo. Hapa kwetu tunalalamika mara nyingine, na ni mambo yaliyo wazi kwamba tumekuwa na matumizi mabaya ya rasilimali. Lakini niwaambie tu, na nacheka rohoni, na Watanzania wajue, Zitto is not a leader material. Hata huo urais nilikuwa nacheka, mbona atauza mpaka watu, wacha rasilimali vitu. It's not a leader material. Mfano mwingine, wakati wa uchaguzi waliletwa consultant hapa kutoka Senegal wa kusaidia chama namna gani kijibrandi na kiende kupata mafanikio. Lakini walisema ACT mna shida ya management. There is a management problem, a big management problem. Now the problem is Zitto. Zitto is a problem in leadership. It's not a leader material. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, huyu ndiye huwa anapanga watu kwa wakati kwa maslahi yake binafsi na umaarufu binafsi. Kuna swali limeuliza, nimetoka sasa naenda chama gani? Au ndio nimestaafu siasa? Nasema hapana, sijastaafu siasa, nitaendelea kufanya siasa. Na leo lengo ni kuwaeleza machache haya niliyowaeleza ili wananchi wajue, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi. Baada ya hapa tutakuwa na siku kadhaa za consultation. Hata sasa hivi zinaendelea kwa wenzangu ambao hawako kwenye press hapa Dar es Salaam na mikoani, ili kujua tutakwenda wapi. Kwa hiyo tutaondoka ACT, tutakwenda chama kingine na tutaendelea kufanya siasa. Kuna vyama 19. Kwa hiyo tutakwenda chama kingine na tutaendelea kufanya siasa.